Vangu vya kijamii, kistaarabu, kiheshima kabisa. Umeona bwana, kama vile watu ambao wanatamani kumuona yule Sholo Mwamba ambaye alitoka mtaani, kijana ambaye alikuwa anaonekana katika adhara nyingine tofauti tofauti, lakini sasa hivi tunamwamini kutokana tayari alishapewa hiyo nafasi.
Alo we, katika listi ambayo imetajwa Dulla Makabila pia yumo, ambaye yeye anajiita msanii bora wa Singeli.
Halo tena.
Kuna wasanii wa Singeli, afu ndio msanii bora wa Singeli.
Ndio.
Na umesema pale kwamba twende siku ya mwananchi tukaoneshane uwamba, kila mmoja afanye show yake ya kibabe. Unadhani wananchi wanategemea vitu gani kutoka kwenu nyinyi baada ya kuona sasa tambo zimeanza kabla wiki moja kwa siku ya mwananchi?
Wananchi wanataka burudani, wananchi hawataki kutembea na mabaunsa. Kwa maana hiyo siku hiyo tu twende tukaonyeshe pale burudani. Mimi siji na bouncer wala siji na nani, nakuja na watu wangu ambao naamini hawa tutaenda kutoa burudani kwa wananchi. Kwa hiyo wanaendelea kutembea na mabaunsa waendelee kutembea na mabaunsa, watatembea paka na mbwa kipindi hiki. Sisi bado tupo na tunaendelea kufanya mziki. Kwa hiyo wao ambao wanaendelea kufanya mambo yao ya kuonekana, ya kujionyesha kwamba hao ni wanajimwambafai, sisi hizo hatuziogopi hizo. Sisi tunakutana pale kwenye jukwaa, unajua zile
Labda nirekebishe kidogo. Nimeona maswali mengi yamekuwa yanabezi kwenye kuleta bato kati ya Sholo Mwamba na Dulla Makabila. Nijaribu tu kuambia waandishi wa habari kama manager, tujaribu kuweka ile distance na heshima kidogo kati ya baba na mtoto. Huwezi ukamlinganisha Diamond na msanii mwingine yeyote mdogo ambaye amemtoa yuko kwenye lebo yake, hata kama alitoka ukaleta ile complaint kwamba ukamleta sijui yeye Diamond na nani, no. Of course yeye atabaki kuwa baba. Tuendelee kumheshimu kama Sholo, tuendelee kumheshimu kama mkongwe ambaye anaendelea kufungua njia. Nadhani wanaona mfano. Ameanza kuperform kwenye show za marais na wengine wanafata, amechukua tuzo wengine wanafata, ameenda nje amefanya vizuri wengine wanafata pia. Kwa hiyo huu ni mfano bora. Sidhani kama kuna bato, anataka bato kati ya Sholo aje akutane naye kwenye show zake, kwa sababu Sholo hapigi na DJ tu, ana bendi. Yeah.
Okay. Sholo, wewe ni kwanza tuanzie, wewe ni Yanga?
Yeah.
Okay, kwa mara ya kwanza kama ambavyo umesema unakwenda kufanya show kubwa na siku hiyo utakuwepo wa mashabiki mbalimbali pamoja na wanachama na viongozi mbalimbali. Surprise gani tutegemee kutoka kwako siku ya wananchi?
Aise, natamani hata kama siku labda ndio iwe kesho, lakini kwa sababu ni tarehe 22 niwaambie tu mashabiki waje uwanjani, waje kuona nini nafanya. Umeona, naamini ni tamasha ambalo linaenda kuonyesha burudani ya mpira, lakini ndani yake kuna burudani kama hizo za sanaa za watu kama sisi na sanaa tofauti tofauti tofauti, lakini nimejipanga kwenda kusisimua nchi kama matukio yangu siku zote ninavyofanya. Rais akicheza nchi inasisimka, nikienda Ulaya wazungu wakicheza nchi inasisimka. Kwa maana na hii nayo nakwenda tena kuitibua tena nchi, yani isisimke tena.
Sholo, umekaa miaka siku ya mwananchi ina karibani miaka 4. Kuperform mwaka huu unaenda kuperform. Simu za upande wa pili zilikuwa ziiti.
Mimi bwana, muda mrefu sana simu zilikuwa zinaita muda mrefu sana, lakini kama mwanzo ulivyoniuliza, siku zote nakuwa ni mtu wa kukaa chini na kuangalia niende wapi, umeona, nifanye kitu gani ili kesho na kesho kutwa mambo yangu yasije kuharibika. Kwa maana hiyo hiki ni kipindi kizuri kwangu. Yeah.
Malizia na neno moja kwa mashabiki wako na wanataka kufahamu. Wewe ndo msanii wa kwanza kumchezesha Rais Singeli, hayati Magufuli. Ukiwa unatazama ile clip, kitu gani kinakuwa kwenye akili yako?
Kuna muda natamani hata niseme labda kama anavyosema Madini niache muziki umeona, ili iwe tu hiyo kumbukumbu, yani nibaki nayo tu, lakini kwa sababu mimi ni kijana ambaye naendelea kutafuta, ni kuwaomba tu Watanzania waendelee kunisapoti ili niweze kufikia malengo yangu ambayo natamani kuyafikia. Kwa hiyo nawapenda sana na niwaambie tu kazi muda si mrefu zinatoka. One love, heshima kwenu waandishi wa habari.